Kwanza nichukue fursa hii ni kushukuru sana Msajili wa Hazina, rafiki yangu, ndugu yangu Jeremiah Mchechu kwa kunialika kuja kushiriki nanyi hapa kwenye tukio hili muhimu kwa mustakabali wa mkoa wetu wa Mbeya. Kwa kweli tunakushukuru sana na tunakupongeza sana. Mimi nitoe salamu za wana Mbeya. Wana Mbeya kiu yao kubwa ni kupata maji safi na salama. Hivyo kwa kitendo kinachofanyika hapa leo, kwa niaba ya wananchi wa Mbeya, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na wewe kaka yangu Jeremiah Mchechu kwa namna ambavyo mnavyoendelea kuifungua Mbeya kwa vitendo. Naamini sio tu kwa sababu wewe pia ni mwana Mbeya, lakini pia kwa uzalendo wako ulionao kwa kumsaidia vyema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakika ndugu yangu Jeremiah Mchechu, wewe ni mtu wa vitendo na unamsaidia vyema Mheshimiwa Rais. Mimi naomba tumpigie makofi mengi sana ndugu yetu Mchechu. Lakini pia leo hii kwanza kuridhia makabidhiano rasmi ya majukumu, mali na madeni yaliyokuwa kampuni ya maji Songwe SOWACO kwenda Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mbeya. Kwa mkoa wa Mbeya hii ni jambo kubwa sana na mmetufanya kwamba tuendelee kuwaombea Mheshimiwa Rais na wewe Jeremiah Mchechu. Hapa Waswahili wanasema mmekonga mioyo yetu. Lakini pia sisi wananchi wa mkoa wa Mbeya tunaiona thamani kubwa ya Mheshimiwa Rais aliyoibeba mbele ya wananchi wa mkoa wa Mbeya, kwani zoezi hili la leo linaenda kugusa maisha ya wananchi wengi wa mkoa wa Mbeya na kuitekeleza falsafa yake ya kwenda kumtua mama ndoo kichwani, kwani mradi huu unaenda kuongeza wigo wa upatikanaji wa maji maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wa Mbeya na huduma ya maji kuongezeka na kufikia kwa kiwango kikubwa changamoto ya upatikanaji wa maji kupungua katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia serikali ya mkoa inaupokea mradi huu kwa mikono miwili. Inaamini mahali unapokabidhi chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu mama yetu Edna Mwaigomole na wajumbe wa bodi wote wakiwemo watendaji wa mamlaka hii wakiongozwa na CPA Kayange, wataendelea kuboresha mradi huu na kushughulikia changamoto zote zilizoko na kuanza kuzalisha maji mengi zaidi ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Hivyo naamini kwa uongozi thabiti wa ndugu yangu CPA Kayange na kwa namna alivyotuonyesha hivi karibuni kwamba amefanya kazi nzuri sana ya upatikanaji wa maji na ubunifu mkubwa, naamini leo hii anapokabidhiwa mradi huu atakwenda kufanya mabadiliko makubwa sana na viongozi wenzake wa bodi hii chini ya Mama Edna Mwaigomole.
Tukio la leo ambapo kampuni yetu ya maji ya Songwe SOWACO, mali zilizokuwa za kampuni hii sasa zinakabidhiwa rasmi kwenda kwenye Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mbeya au Mbeya-UWSA. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wote tuliopo mahali hapa, kama sehemu ya kukumbushana ni kwamba SOWACO ilianzishwa tarehe 29 Juni mwaka 1995 na ilikuwa ni kwa ushirikiano kati ya kampuni ya Saruji Mbeya, yani Mbeya Cement, na kiwanda cha nguo cha Mbeya, Mbeya Textile. Na lengo lake ilikuwa ni kusambaza maji kwenye hivi viwanda viwili, kwa sababu viwanda ni watumiaji wakubwa sana wa maji na wanahitaji uhakika wa maji. Na mwaka 99 kwenye mageuzi ya kiuchumi ambayo nchi yetu ilipitia, Mbeya Cement pamoja na Mbeya Textile vilibinafsishwa, ambapo pia mali za SOWACO ziliwekwa chini ya Parastatal Sector Reform Commission PSRC hadi mwaka 2007. Sasa 2008 mali hizi zilihamishiwa kwenda CHC, ambako baadaye zilihamishiwa kwenda ofisi ya Msajili wa Hazina baada ya kuchukua majukumu yote ya CHC mwaka 2014. Na katika kutimiza wajibu wake wa kisheria katika usimamizi na uwekezaji wa umma, hususan katika kutunza mali za umma, Ofisi ya Msajili ilibaini kuwepo changamoto katika utendaji wa kampuni ya SOWACO na hivyo kupendekeza kwamba mamlaka ya kampuni hii iwe chini ya mamlaka ya maji safi na yani Mbeya UWASA. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2021 Mei tulimwomba Katibu Mkuu Kiongozi ridhaa ya kuhamisha rasmi mali hizi ili ziende Mbeya UWASA, na tarehe 3 Julai 2023 Katibu Mkuu Kiongozi alitujulisha rasmi kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia pendekezo hilo na kwamba sasa Ofisi ya Msajili wa Hazina ifanye maamuzi na utekelezaji rasmi wa kuhamisha kampuni hii na mali zake zote ili ziende Mbeya UWASA. Lakini pia tunafahamu kabisa kwamba pamoja na Mbeya UWASA kuchukua mali za SOWACO, bado serikali imekuwa ikiendelea na uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya maji pamoja na sekta zingine zote muhimu. Kwa kimsingi hii inaenda kuongeza nguvu ya uwekezaji wa serikali ambao unafanyika katika kampuni ya Mbeya UWASA, na ambapo tunafahamu kabisa malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba 85% ya wakazi wa vijijini na 95% ya wakazi wa mjini wanakuwa wanapata huduma za uhakika za maji safi na salama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampuni hii na mali zake ambazo leo tunazikabidhi rasmi kwa Mbeya UWASA zina thamani ya jumla ya shilingi milioni 985. Kwa kimsingi niseme ni kama 1 billion inayoenda kuongezeka katika mizania ya watu wa Mbeya UWASA. Mali hizi zinajumlisha thamani ya ardhi ambayo inakadiriwa kwa kama milioni 175, majengo yenye thamani ya shilingi milioni 366, mashine na mitambo vinavyokadiriwa kuwa na thamani ya shilingi 439. Aidha, pamoja na mali hizo, lakini maana yake pia kampuni ya Mbeya UWASA itakuwa na wateja wa uhakika, kwa maana ya kwamba viwanda hivi viwili ambavyo ni wateja wakubwa, lakini pia tunafahamu kwamba bonde hili litakuja kuwa na viwanda vingi ambavyo vinazidi kwenda kuongezeka, lakini pia na kuongezeka kwa makazi ya watu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mbeya, pamoja na management, pamoja na wafanyakazi wote kwa ujumla, tunayo furaha kubwa sana kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutuamini sisi Mamlaka ya Maji Mbeya na kuweza kutukabidhi mradi huu wa SOWACO ili sisi tuweze kuusimamia kwa ajili ya kutoa huduma ya maji kwa wananchi wa Mbeya. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni heshima kubwa sana tuliyopewa na Mheshimiwa Rais, na sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuamini. Mheshimiwa mgeni rasmi na Mheshimiwa ndugu Msajili wa Hazina, nataka nikuhakikishie kwa niaba ya bodi na management, tuko tayari kupokea kazi hii ambayo tumepewa, kazi ambayo tumeaminiwa, lakini pia tuko tayari kuifanyia kazi na kukarabati kuhakikisha huduma zinaongezeka na tunaweza kuwafikia wananchi wote wa bonde la Songwe.
Kata hii nina furaha sana kwa kuwepo kwa MBEWASA maeneo haya. Nina imani kabisa sasa ule mzigo waliokuwa nao Mbeya Cement wa kusupply maji sasa nafikiri wamepunguziwa mzigo ule, kwa sababu wametusaidia kwa muda mrefu sana, na sasa walishaanza kuzidiwa. Maana maji tulikuwa tunapata kila siku, ikawa asubuhi, mchana, jioni, Lakini sasa hivi tunapata mara moja kwa siku. Unaona jinsi gani sasa MBEWASA wamekuja sasa, kwa kweli mtakuwa mmemtua mama ndoo kichwani. Mimi niwakaribishe sana na ninasema asante sana kwa sababu kuna kitongoji kimoja kilikuwa tu kuumbwa kwa ulimwengu hawajawahi kupata maji, kinaitwa Iwejeli, kiko nyuma ya airport. Lakini mabomba tayari yameshakwenda. Kwa hiyo tunaona nguvu hata kama bado hamjaingia mazima, lakini tayari tumeshaona kwa vitendo. Asanteni na karibuni sana. Asante.